Bwana Yesu asifiwe. Ndugu katika Bwana, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kusema asante kwa sababu Mungu ni mwema. Nataka tujifunze kidogo neno la Mungu siku ya leo, siku ambapo Mungu ametujalia maisha, ametujalia uzima. Nataka niseme nawe kidogo, ndugu unayenisikiliza. Na somo letu la leo linasema Mungu hawezi kukuacha. Somo letu linasema Mungu hawezi kukuacha. Nataka tusome kwenye kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Biblia inasema, basi Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Isaya 49 mstari wa 16, mstari wa 14 hadi mstari wa 16 kwamba Sayuni akasema, Bwana ameniacha. Sayuni amesema Bwana amemwacha, lakini Mungu anauliza swali kwamba mwanamke anaweza akasahau mtoto wake aliyemzaa anayemnyonyesha? Na anatoa jibu kwamba hawa wanaweza wakasahau, lakini yeye hawezi kukusahau kwa sababu amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Mungu ametuchora katika mikono yake, na kwa mantikio hawezi akatuacha hata siku moja. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukapita na ukadhani Mungu amekuacha. Kuna mambo yanaweza yakatokea kwenye maisha yako na ukadhani Mungu amekuacha. Unaweza ukapita kwenye wakati mgumu na ukadhani Mungu amekuacha. Biblia inatuambia kwamba hawezi kabisa kutuacha hata tukipita kwenye mambo magumu kiasi gani. Maana ametuchora kwenye mikono yake. Mungu amekuchora kwenye mikono yake. Mungu amekuchora, na kama amekuchora kwenye mikono yake usiku na mchana, Mungu anakuangalia akichunguza viganja vyake, anakuona kama na wewe uko mahali pale. Haleluya. Kwa wakati ambapo unafikiri kwamba upo mwenyewe Mungu amekuacha, huo ni wakati ambao Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anakuwaza kila wakati. Mungu anakutazama kila wakati. Unapopita kwenye magumu kiasi gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapowaza kwamba Mungu amekuacha, yeye yuko pamoja nawe. Hakuna haja ya kukata tamaa. Hakuna haja ya kuvunjika moyo, maana Mungu amekuchora kwenye mikono yake. Mungu yuko pamoja nawe usiku na mchana. Haleluya, haleluya. Mungu anakutazama, Mungu anakuona ujapopita kwenye magumu. Unapaswa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Unapaswa kumuita Mungu. Unapaswa kunyosha mikono na ukasema, Bwana, ninakuhitaji kwenye maisha yangu.